Bwana, sasa tumefika mwisho wa simulizi yetu. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii pendwa kabisa. Sehemu ya 8 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu. Msikilizaji, nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 8 na ya mwisho ya simulizi yetu. Lakini kabla hatujaenda katika sehemu hii ya 8 na ya mwisho, nikukumbushe tu kidogo kwamba kama utakumbuka vizuri mahali ambapo tulipoishia ni mahali ambapo binti Eliza alikuwa ameitwa kule kwenye kituo cha polisi, na baada ya kufika kule alionyeshwa mwanadada mwingine ambaye aliyekamatwa kutokana na makosa ya kimitandao. Ni huyu dada ni yule ambaye aliyekuwa anatuma message kwa Roger ambaye ni mume wake na Eliza, akituma zile message kwamba akimaanisha kwamba yeye, yani huyo msichana, ana mimba ya Roger. Na hayo yote kumbe ilikuwa tu ni ili aweze kuharibu ndoa ya Roger. Msikilizaji, utaona kwamba unakumbuka vizuri kwamba yule dada alikuwa amekamatwa na alipigwa pale, na alisema ukweli kwamba yeye alipewa tu lile dili, na mtu ambaye aliyempa ile dili ya kuharibu familia ya Eliza alikuwa ni dada yake Eliza wa tumbo moja. Hapo ndipo mahali ambapo unakumbuka ilikuwa ni mwisho. Lakini pia uliona kwamba Rogers alikuwa sasa anagombana kule nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani alikuwa anagombana na Eliza, anaendelea kumsisitiza kwamba amekwenda kufanya mapenzi na Alexander, akisema kwamba analipiza kwamba kwa sababu Rogers amempa mimba mwanamke mwingine, basi Eliza naye ameenda kufanya mapenzi na mtu mwingine kama kulipiza. Lakini kumbe hata Rogers alikuwa hajawahi kufanya mapenzi na huyo mwanadada, na wala hajampa mimba, wala hakuna chochote ambacho kilichokuwa kinaendelea, maana hata kufahamiana walikuwa wafahamiani. Basi tukawa tumeishia hapo. Sasa sehemu hii ya mwisho ambayo ni sehemu ya 8 inataka sasa kutuambia ni nini kiliendelea. Msikilizaji, hata mimi msimuliaji wako sijui, lakini hebu twende sambamba sasa tuweze kuangalia kwamba ni nini kiliendelea. Karibu sana, msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi, na kukumbusha sana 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 kwamba kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, basi angalia chini ya video hii kuna neno ambalo limeandikwa subscribe. Usiache kulibonyeza hilo ili tuweze kwenda sambamba na kuwa familia moja ya kupata kila kitu kinachowekwa hapa ndani ya Makala Simulizi kila wakati. Basi ungana na mimi katika sehemu ya 8 na ya mwisho, twende pamoja. Basi bana msikilizaji, Roger aliendelea kunigombeza huku na kule, lakini wakati huo akiwa ananisisitiza sana, akiwa na hasira kwamba mimi eti nimeenda kumchiti kama anamlipiza, kwa sababu eti yeye alienda kutoka kufanya mapenzi na mwanamdada mwingine na akampa ujauzito. Kwa hiyo bana, Roger akawa nimenimind sana pale, ugomvi ugomvi. Lakini mwisho Roger akaniambia, mimi nakupa wiki moja ukae hapa nyumbani, hebu usiende kazini, mwache msaidizi wako yule aendelee kuwa kazini kwako dukani, lakini wewe nakuomba usitoke hapa nyumbani. Usitoke hapa nyumbani kwanza. Baada ya hii wiki nitakwambia jambo. Basi mimi nilikuwa sina namna, ilinibidi nikubali. Ilibidi nikubaliane na Rogers kwa sababu tayari mimi ninajua kabisa nilikuwa nimemkosea. Rogers bana, kesho yake aliondoka akaenda kazini, na hatimaye jioni aliporudi alikuwa ameendelea kama kuonyesha ile hali ya mtu ambaye amenuna. Unajua yule mtu ambaye unajaribu kumuongelesha lakini yeye anakuwa busy na mambo yake. Kama akikujibu anajibu kwa shortcut, alafu anakuacha, hataki kuendelea na mambo yako, yani kuwa karibu na wewe. Mimi pale niliendelea kumuonyesha hali ya kumpenda na hali ya ukarimu, kwa sababu nikijua kabisa kwamba mimi ndio mtu ambaye niliyekosea. Nilitamani sana aweze kunisamehe ili tuweze kuwa na furaha kama awali. Nilimwona Roger akiwa amekaa kwenye sofa akiwa anaangalia kwenye simu yake. Anaangalia kwenye simu yake. Baadaye nilimwona akiinamisha kichwa chake chini akiwa ameshikilia ile simu. Nilitamani sana kujua ni kitu gani hicho ambacho Roger alikuwa anakiangalia kwenye simu yake, alafu mwisho wa siku kimempa mawazo. Nilijaribu kusogea karibu yake, nikaanza kumgusagusa kwenye bega, nikamwambia Roger, mpenzi wangu, shida ni nini lakini? Aliendelea kuinamisha kichwa chake chini. Baada ya hapo nilipomsisitiza ili aweze kuniambia jambo gani ambalo linampa mawazo, aligeuza kichwa chake na kukinyanyua ili kunitazama jinsi ninavyomuongelesha. Niliendelea kumbembeleza Roger, unajua wewe ndio faraja yangu katika maisha yangu Roger. Wewe ndiwe mtu pekee ambaye moyo wangu unafurahi unapokuwa na wewe. Kumbuka Roger, mimi na wewe tumepitia mambo mengi hata mpaka kufikia hapa kuwa mke na mume. Unajua mambo mengi sana ambayo tumeyapitia, tumevumiliana. Sasa kwa nini tumefikia hapa alafu mambo yako yanazidi kuwa mabaya? Kwa nini leo hii unakuwa unanitenga Roger? Roger, huwezi kunishirikisha katika mambo yako leo? Please, can you tell me what is going on? Nilikuwa nikimaanisha tafadhali naomba uniambie ni jambo gani ambalo linaendelea ambalo huwezi kuniambia mimi Roger, kiasi kwamba una mawazo hivyo. Roger alinitazama alafu aligoma katu katu kunionyesha kile kitu. Alinyanyuka na kwenda moja kwa moja chumbani kwenda kulala. Alizidi kunipa mawazo Roger, nikijiuliza ni nini hiki ambacho kinaendelea. Basi nilijaribu kumfuata kule chumbani alipoenda, nikifikiri kwamba huenda nitachukua simu yake ili niweze kuiangalia. Kama unavyojua kwamba Rogers alikuwa haweki password kwenye simu yake. Nilimvizia Rogers alipolala. Nilichukua simu yake nikijaribu kuangalia ili niweze kuangalia labda kwenye picha au kwenye videos kwamba huenda nitakuja kuona ni vitu gani ambavyo viko huko alikuwa anaviangalia na hatimaye kupata majonzi makubwa sana. Alipolala nilichukua simu yake, lakini kwa mara ya kwanza nilipojaribu kuifungua simu ya Rogers ilikuwa ina password. Jambo hili liliniumiza moyo wangu sana. Nikasema kweli hapa ukisikia mambo kukorogeka ndo hapa. Nilijisikia kabisa kama nimetengwa sana na Rogers. Basi mimi nilipanda kitandani na kulala na kuliacha jambo hilo likae kama lilivyo. Tulikaa katika hali ya kutokuwa karibu sana mimi na Rogers kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 bana Rogers akiwa ameenda kazini, nilisikia geti ikiwa imegongwa. Mimi nikiwa niko hapo nyumbani bado, najua nimepewa karantini yangu ya wiki moja. Basi geti likawa linagongwa. Mimi nikafikiri niende kufungua, nikasema hapana. Wakati naendelea kufikiri vile, kuangalia simu yangu niliona message inaingia. Alikuwa anasema, "Wewe Eliza, naomba uje ufungue geti." Namba ilikuwa ni ngeni. Niliangalia, nikajiuliza, nikasema sijakawa yule kisirani Mungu wangu. Niliondoka nikaenda mpaka pale getini kufungua geti. Msikilizaji, nilipofungua tu ile geti, nilishangaa mtu ambaye anashuka kwenye gari alikuwa ni Alexander. Oh. I say, aliposhuka kwenye gari pale akawa anakuja kuelekea pale kwenye geti. Nikamwambia Alexander, stop hapo hapo. Sitaki unifuate. Sitaki unifuate. Nilijaribu kufunga ile geti yangu, lakini Alexander alikuwa tayari ameshafika na kuanza kung'ang'aniza kwamba anaingia ndani. Nikamwambia Alexander, shida yako ni nini? Nilijaribu kusukuma ile geti pia, lakini sikuweza. Alexander alinizidi nguvu na hatimaye kuingia ndani ya geti na kurudisha ile geti. Eliza, hivi mbona unanichukulia hivi lakini? Mimi si ndo mtu ambaye unajua kabisa nakupenda na hisia zako ziko kwangu. Kwa nini unajaribu kunifanyia hivi lakini? Nimekuja kwako hapa, nimekuja kukusalimia. Na nimekuja hapa makusudi kwa sababu yule boya wako yule anajikuta kwamba anajiamini sana. Na anathubutu kuniona mimi ni mjinga Oh, sijui nikikutana na huyu mtu ambaye anakutia jeuri sijui nini. Si ananiona mimi boya, mimi nimekuja mpaka hapa nyumbani ili afanye anachokitaka. Wewe Alexander, hebu naomba uondoke hapa nyumbani. Kwanza toka siku ile umeniletea matatizo kwa familia yangu. Mpaka sasa hivi sielewani vizuri na mume wangu. Alafu bado unanifuata mpaka hapa nyumbani. Kwani lakini unakuwa iko hivi? Kwani unakuwa king'ang'anizi hivi Alexander? Hebu naomba uondoke. Hebu nisikilize. Mimi sio king'ang'anizi, lakini naufuata moyo wangu mahali ambapo unapopapenda. Na usijali sana kwamba mume wako sijui hakupendi wala nini. Sasa yule boy hata asipokupenda kuna shida gani? Yule boy achana naye, tuondoke zetu. Yaani kwanza kama hakupendi ndo furaha yangu. Hebu nenda kachukue nguo zako bana, tuondoke bana. Achana naye. Alexander, hebu naomba uondoke lakini. Kwa nini lakini mimi wewe unapenda kuniharibia maisha yangu? Yaani mwache mume wangu, mimi niko kwenye kipindi cha kubembelezana na yeye ili mambo haya yaishe. Alafu wewe unazidi kuniambia kwamba eti sijui nini. Nimekwambia sikutaki Alexander. Kwa nini usielewe lakini? Umekuja mpaka hapa nyumbani hivi akikukuta unajua nini kitatokea? Si ugomvi tu. Sasa ule boya wako hataki nikutapata, nifanye nini? Hivi ukiangalia mimi ni mtu wa kutishiwa na polisi mimi? Yaani kipolisi kifalafala kama kile. Hebu njoo twende huku, tuondoke hebu. Kwanza tuondoke hata bila nguo zako, kwani nini? Mimi nguo nitakununulia huko, twende. Msikilizaji, Alexander alianza kunivuta. Eti ananivuta tutoke nje ya geti ili tuondoke, anipakize kwenye gari tuondoke naye kwenda jijini Dar es Salaam. Unajua Alexander alikuwa ni kichaa sana. Yaani sijui alikuwa anaonaje wanaume wenzake. Yaani anaona kama wanaume wenzake hakuna kitu anaweza kumfanya. Kwa hiyo anaweza kuja mpaka nyumbani kwa mwanaume alafu eti amchukue mke wake aondoke naye. Nilipoona vile nilibidi sasa nianze kumbembeleza, nikamwambia Alexander, hebu nisikilize. Mimi nitakuja. Nitakuja Dar es Salaam, lakini naomba uniache. Nakuomba uniache kwanza. Niache, wewe naomba hebu uondoke. Mimi niache, nitakuja. Lakini huwezi kunitoa hapa nyumbani leo hivi. Mimi ngoja niangalie mambo yangu jinsi yatakavyokuwa. Niangalie niweze kupata hata talaka wiki hii, ndipo nikufuate. Una uhakika na unachoongea? Ndio. Nakuhakikishia. Naangalia namna ya kupata talaka wiki hii. Alafu nitakuja huko, lakini sio kunitoa hivi. Roger amenifanyia mambo mema mengi sana. Siwezi kuondoka hapa nyumbani kwake kwa namna hii. Yaani eti nimetoroka tu nimemwacha. Roger ni mwanaume ambaye ni mustaarabu, japokuwa sasa hivi anaonyesha kunichukia. Hastahili kufanyiwa mabaya kama haya. Aondoke akiwa amemwacha mke nyumbani alafu eti nimeondoka. Hata hivyo nikwambie kitu Alexander, mimi mwenyewe nashangaa kwa nini unamfanyia Rogers hivi. Rogers hana ubaya na mtu na kila mtu anajua. Kwa nini unamfanyia hivi? Yaani kweli uje unichukue mimi niondoke? Aje akute eti milango wazi kila kitu eti kwa sababu mke kaondoka kweli? Hebu naomba uniache. Niache. Basi mimi msikilizaji, katika kumwambia Rogers vile, niliamua kumkumbatia ili niweze kumtuliza aweze kuniambia, kunielewa. Nilimkumbatia Rogers na yeye akanikumbatia na hatimaye akaanza kunipiga mabusu, akanipiga mabusu ya mdomoni, akawa ananilamba shingoni. Hapo tuko ndani ya geti bado msikilizaji. Mambo yote bwana. Nilijaribu kumfanyia kila kitu ili mradi akubali. Akaniambia wewe mwanamke wewe, huwezi kusumbua moyo wangu. Hii ni mara ya ngapi ambapo unanidanganya? Ya pili, na uko tayari kuendelea kunidanganya? Siko tayari tena. Naomba unisikilize. Mimi ninaondoka, ninaenda. Naomba ndani ya siku mbili hizi uhakikishe kwamba huyo boya wako anakupa talaka. Nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kuishi bila wewe. Nahitaji uhakikishe kwamba huyo boya wako anakupa talaka na unakuja kwangu mimi mume wako ambaye mimi ndio najua kukukuna vizuri. Haya, hamna shida, naomba uende basi. Mimi naenda. Lakini naomba unisikilize hicho kitu nilichokuambia na uzingatie. Usipokuja, usipohakikisha kwamba unapata talaka, nitakuja hapa ndani na tutalala kitanda kimoja. Hata kama tutalala mimi na wewe na yeye.
Tutalala wote tuone huyo boya wako atanifanyia nini. Sitakubali iwe hivyo, naomba uende, nitakuja. Msikilizaji, Alexander aliniachia pale. Akafika pale kwenye geti, akalifungua afu akafunga ile geti, akalivuta kwa nje, alafu akaondoka na kupanda gari yake. Nilibaki nikiwa nimesimama, nimeinamisha kichwa chini, huku nikiwa nimeweka mikono yangu kiunoni. Msikilizaji, ukumbuke muda huo nilikuwa nimevaa nguo zangu za nyumbani, nguo nyepesi nyepesi fupi, kutokana na kwamba niko nyumbani. Alexander muda ambapo alipokuwa ananikumbatia alikuwa ananishika mpaka mapajani, ananishika, anapandisha nguo yangu mpaka huku kiunoni. Kwa hiyo matako yangu alikuwa anayashika na mimi mwili wangu ulikuwa unabaki wazi. Msikilizaji, Alexander si akatoka pale akaondoka. Nilifika pale getini nikafungua tena na mimi nikaangalia, nikaona kweli gari yake ikiwa inatokomea, nikajua Alexander ameondoka. Nilifunga lile geti na hatimaye kurudi ndani nikiwa na hali ya huzuni fulani hivi, kwa maana ya mawazo mengi sana kichwani kwamba hili jambo litakuwaje. Nilirudi zangu ndani, nikakaa, nikafikiri, hivi haya mambo yatakuja kuisha lini? Kwa nini Alexander anakuwa sehemu kubwa sana ya kuharibu familia yangu? Kipindi hiki kimefikia kipindi ambapo nimeamua kumchukia, lakini bado moyo wangu anakuja kukumbusha jinsi ambavyo nilivyokuwa nampenda. Kila ningetaka kusuluhisha mambo yangu katika ndoa yangu, Alexander bado anajileta. Hivi ni kwa nini lakini? Basi bwana msikilizaji, mimi muda wote huo nilikaa katika hali ya matatizo sana, nikiwa nafikiri sana. Nilitulia pale nikafanya shughuli zangu na jioni ikafika, mume wangu akarudi. Mume wangu aliporudi, niliona akienda moja kwa moja katika chumba ambacho tulikuwa tukitumia. Aliingia kule, akawa amekifunga, akatulia kidogo kule. Hatimaye alitoka. Alitoka akawa ananiangalia kwa umakini sana, ananiangalia kwa jicho la hasira sana. Rogers akawa ananiangalia sana. Nikawa na mashaka, nikasema sasa lakini kuna shida gani? Au amejua kwamba leo Alexander amekuja hapa nyumbani? Lakini amejuaje? Nani kamwambia? Labda hajajua bwana. Basi mimi nikawa na mashaka sana kuhusu habari ile Alexander kuja pale nyumbani, nikihisi kwamba huenda mume wangu amejua. Hatimaye mimi nilijifariji nikijua kabisa kwamba hawezi akajua, kwa sababu pale nyumbani muda ule nilikuwa mwenyewe. Na hata kule nje hakuna mtu ambaye aliyeona kwamba Alexander amekuja pale nyumbani. Basi mimi nilimwandalia chakula mume wangu, nikamletea pale ili ale. Rogers alikuja akaangalia kile chakula, akaniuliza tu, mume wako naye umeshampa hiki chakula? Nikamwambia mume gani? Wewe si una mume wako sasa hivi wewe? Kweli baba nani, mimi sina. Hivi Roger unanionaje? Hivi kweli uamini kama mimi nakupenda? Sina mtu mwingine, lakini mbona unazidi kukumbushia hayo mambo kila nikisema yanapita? Mimi ndo nakumbushia au ni wewe? Si wewe unaongea kila siku, mara mume wangu, mara sui nani, mara nakuchiti. Alafu nimekuambia naomba unisamehe, hakuna mtu ambaye mimi sijakuchiti. Nani alikuja hapa nyumbani leo? Sio mume wako yule alokuja? Nani? Nani alikuja hapa nyumbani? Yule baba ambaye sio ile gari ilikuja pale. Ile pale yule si yule si nani wako yule alikuja kukuulizia hapa, sijui alisema kwamba mnafanya kazi pamoja. Unaendelea kunidanganya mpaka sasa hivi? Kweli yule mimi nakwambia. Kweli kabisa mimi nakwambia Roger, akijaja mwanaume hapa. Ile gari kama kuna mtu amekwambia iliyokuja ikasimama hapo nje. Ni polisi mmoja aliniambia kwamba mnafanya kazi na yeye ndo alikuwa anakuulizia. Kwa nini hujaniambia kwamba kuna mtu ambaye amekuja hapa kunitafuta? Aliniambia kwamba anaenda huko kazini, kwa hiyo mtaonana. Kweli? Kula Basi chakula mume wangu. Toa hichi chakula chako hapa, sihitaji kula. Mume wangu bwana, sasa ndo nini hivi kweli unanikatalia chakula? Ile gari nimekwambia. Kelele. Nitakulamba makofi sasa hivi. Usitake mimi nikupige. Usitake kabisa mimi nikupige. Naomba usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Mimi ni mtu ambaye ninafanya uchunguzi wa mambo kabla ya kuongea. Kama mimi ninaweza kufanya uchunguzi na kwenda kumkamata jambazi ambaye amefanya ufukwe akaenda akajificha hata kama amejificha ardhini au kwenye msitu mkubwa kiasi gani, nitashindwa kufanya uchunguzi wa kuchunguza mtu kama wewe? Unaniona mimi ni mpumbavu kiasi hicho? Msikilizaji, pale mimi nikaa nimebaki sasa nang'atang'ata vidole vyangu, najikuna kuna tu, namwangalia Rogers jinsi ambavyo alivyokasirika. Na namjua Rogers akiwa amekasirika hali yake jinsi ambavyo inakuwa, lakini sasa siku hiyo hali yake ilizidi, yani alionyesha kukasirika kuliko zidi. Hadi anatetemeka hivi. Nikasema leo hapa basi mimi nikawa nimebaki ninatetemeka tu pale. Natetemeka tetemeka pale. Akaendelea kuniongelesha pale kwa ukali. Akaniambia, wewe mwanamke wewe, ninakupenda sana na nilikupenda sana. Tabia zako za hovyo nilizijua hata kabla sijakuoa. Lakini kwa sababu ya upendo wangu kwako, huo ndio ambao umenifanya mimi nikuwe, kwa kifupi niseme mimi nilikuwa mpumbavu. Siku moja kabla ya ndoa yetu, wewe nilikufumania ukiwa na mwanaume huyu huyu, ukiwa naye ndani ya gari, ukiwa uchi wa mnyama. Lakini eti na mimi kwa upumbavu wangu, sijui nimependa au nimelogwa, eti nikakusamehe na kesho yake tukafunga ndoa nikakuoa. Hakika mimi nilikuwa mpumbavu sana. Nimeamini kwamba kunguru hafugiki. Na makosa haya yote hayajasababisha mtu mwingine zaidi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu ulinionyesha kila aina ya ishara kwamba wewe ni nyumbu, mshenzi, mpumbavu kabisa, kunguru mweusi nyau. Lakini bado nikakuchukua. Nisikilize kie. Eliza sijui Elizwa sijui eli nini hapo. Nisikilize. Hebu njoo ndani. Msikilizaji, Roger aliniita mpaka kule chumbani. Kulikuwa na TV yetu pale ndani ambayo tulikuwa ilikuwa ni TV ya pale chumbani. Alexander alitoa flash akaichomeka, akaniambia kaa hapo chini. Nikakaa pale kwenye kitanda. Ile flash bana akaenda akaiset pale akaplay. Msikilizaji, nilianza kuona picha za siku ile ambapo nilipoenda kukutana na Alexander kule hotelini. Mpaka muda ananikumbatia na ni wao. Sauti ndo kulikuwa hamna. Lakini zile picha zikawa zinajiplay, zinajiplay mpaka muda ambapo tunaondoka tunaelekea ndani ya hoteli kwenye chumba chake Alexander alichochukua. Muda tunaingia akiwa amenishika kiunoni. Zile picha zilikuwa zinaonyesha pale. Ikawa tunaingia mpaka ndani. Msikilizaji, sasa kitu kilichonishangaza zaidi, niliona picha mpaka nikiwa ndani ya chumba. Sasa sijui Alexander aliamua kwamba mimi anionyeshe, yani aniharibie. Niliona picha nikiwa ndani ya kile chumba. Sijui ilikuwaje. Nikaona sasa sio picha tena, zikawa sasa ni picha mjongeo, clip pale ndani jinsi ambavyo nilivyokuwa nashikana na Alexander. Msikilizaji, mpaka tunafanya mambo yetu, Alexander alikuwa na zile clip. Nasema Alexander alikuwa na zile clip kwa sababu yeye ndiye ambaye tulikuwa wawili huko ndani. Ni nani kachukua hizo clip kama sio yeye? Na sijui alimpa nani mpaka zikamfikia mume wangu. Baada ya pale alikuja kunionyesha klipu toka ile gari inakuja mpaka mimi natoka ndani siku ile, nikaenda mpaka pale getini mpaka muda Alexander anaingia. Mume wangu alikuwa na zile klipu zinaonyesha pale kwenye ile nani, ile flash ambayo ilichomeka pale. Wajua niliishiwa nguvu. Pale ndipo nilipoona kwamba bahati yangu nzuri pekee hapa, wala sio kusamehewa, bahati yangu pekee ambayo naweza nikatoka nayo hapa ni kuachia uhai wangu na nitoke nikiwa salama. Mpaka muda ambapo Alexander alipokuwa ameingia getini na ananikumbatia na mimi nampiga busu pale karibu na geti, klipu ile ilikuwa inaonyesha japokuwa ilikuwa haina sauti. Msikilizaji, kumbe pale ndani bwana mume wangu alikuwa ameseti kamera ndogo ndogo za CCTV zikiwa zinaonyesha, na pale kwenye kile chumba alichokuwa ameenda, alikuwa ameenda kuangalia nini kilichoendelea. Ndipo alipoenda kuchukua zile klipu mle ndani, ndipo PC ya CCTV kamera ilipokuwa imewekwa. Msikilizaji, unajua niliwehuka, nilipagawa, nilijikuta sasa naanza kulia huku nikiwa natetemeka. Klipu ile haikuishia hapo, ikaonyesha mpaka jinsi ambavyo nilikuwa nambusu pale na yeye akiwa ananibusu mpaka wakati anatoka, na mimi akiwa amepanda gari mimi nikamfuata mpaka pale getini nikamtazama jinsi inavyoenda. Unajua, ilikuwa inaonyesha kama vile mtu ambaye umempenda sana, umemiss kiasi kwamba hutamani aondoke. Kwa hiyo ile klipu ndio tafsiri yake, kwa sababu mimi natoka kuangalia kwamba ameondoka, lakini klipu si haina maelezo. Kwa hiyo maana yake yeye pale Roger alichoelewa ni kwamba mimi ninatoka kuangalia mtu ambaye nampenda sana jinsi anavyoondoka, hasa ukizingatia jinsi ambavyo tulivyokuwa tunapigana busu na alivyokuwa ananikumbatia pale ndani. Baada ya pale ile klipu iliisha, Roger akanitazama akaniambia, hivi vitu ambavyo ulikuwa unaviona hapo ni wewe ulivifanya au sio wewe? Pale sasa mimi msikilizaji, pale nina la kujibu sasa. Mtoto akiarusha hapo nimekamatika. Nimekamatika, natamani angalau zile klipu zingekuwa na sauti, Rogers akasikia jinsi ambavyo nilivyokuwa mimi namkatalia Alexander na jinsi ambavyo alivyokuwa ananisisitiza. Lakini zile klipu zilikuwa hazina sauti, kwa hiyo zile klipu ulikuwa zinatafsiriwa kutokana na jinsi mtu atakavyoamua. Nilibaki nikiwa natetemeka pale, nikawa sina cha kujibu. Roger aliniwasha kofi hilo. Wap! Akaniambia, una jambo la kusema? Hujui kama wewe ni mke wa mtu? Huu pumbavu gani ulikuwa unaufanya? Nikamwambia Roger, naomba unisamee. Msamaha gani? Kila siku naomba msamaha. Kofi. Asa alinitandika kofi lingine. Nilishuka mpaka chini nikapiga magoti. Nikamwambia Roger, please, naomba usiniue. Najua nimekosa na mimi ni mjinga na mpumbavu. Japokuwa hizo clip zote mimi nakwambia nilikuwa namkatalia Alexa. Wewe unaniona mimi ni mpumbavu? Ulikuwa unamkatalia hapa hapa hapa. Akaenda pale akawa anarudisha ile clip muda ambapo nimemkumbatia Alexander, alafu tunanyonyana mate pale nje. Akanipiga kofi lingine akaniambia, pumbavu wewe, hapo hivi hapo ulikuwa unamkatalia hapa. Kofi lingine. Asa nikasema hapa na uawa hapa ndani leo. Akanilamba teke la mgongoni. Pale nikajua sasa Mungu wangu, mimi nikalala chini. Nikamwambia Alex, nani Roger, mume wangu, naomba usiniue. Naomba unipe msaada wa kitu kimoja peke yake. Mimi nimekubali. Japokuwa mimi nakwambia kabisa mimi sijamkubalia Alexander. Na Alexander anajipendekeza kuja nyumbani kunifuatafuata. Lakini mimi sijawahi kumkubalia. Lakini hizo clip unazonionyesha haziongei jinsi ambavyo nilivyokuwa nakataa. Zaidi sana wewe umeongea kutokana na vitu unavyoona. Ndio maana unanipiga hivi. Naomba unipe zawadi moja. Roger, naomba unipe zawadi moja pekee. Zawadi gani unahitaji kutoka kwangu? Labda nikukanyage shingo kuu hapa ndani. Hiyo ndio zawadi naweza kukupa. Please. Roger. Hapana. Naomba zawadi moja tu. Nipate uwezo wa kuishi tena. Naomba usiniue. Naomba usiniue Roger. Niache niweze kuwa hai tena. Nimekukosea. Usiniambie umenikosea. Ninajua umenikosea. Tena unavyoongea ndo unanikasirisha. Nitakuua mimi. Roger alichukua ndoo ya maji akanimwagia yote kwa nguvu pale. Pale ndani pote pakawa pamejaa maji. Nimepigwa maji ya baridi kwenye mwili wangu mzima. Pale akili yangu ikaniambia Roger amedhamiria kuniua kabisa. Nililia. Kila nikijaribu kuongea na kanyagwa.
Nikasema hapa basi ngoja mimi ninyamaze. Acha kama ananiua niue. Alipoona nimenyamaza kimya, sijui naye alihisi nimekufa. Akatoka nje kidogo akarudi. Akaanza, wewe Eliza. Eliza. Mimi nikaa pale na mimi siitiki. Siongei chochote. Eliza. Wewe Eliza. Naona woga ukamwingia, akashuka pale akapiga magoti. Akapiga goti pale chini akaanza kunigusa gusa pale chini. Ananitikisa tikisa kichwa. Baby. Baby. Mpenzi vipi? Akaanza kuninyanyua pale na mimi nimejilegeza pale mbwete. Kama nimejifia vile. Nimejilegeza. Akaninyanyua pale. Niko hoi, nimejilegeza mpaka mwisho. Aliponinyanyua pale, akawa anaita baby. Shida nini? Baby unataka kufa? Eliza, hebu usife basi mpenzi wangu. Usife. Amka basi, amka basi. Mimi nimekusamehe. Amka Eliza. Amka basi, sikia. Mimi nimekusamehe. Au mavitu bana, mbona ya kawaida hayo? Hebu sikia. Akaanza sasa kunivua nguo. Ananivua nguo zangu pale. Akanivua blouse, akanivua kile kisketi changu cha uchokozi nilichokuwa nimekivaa pale, akakiweka pembeni. Hey. Pale mimi niko lembwe lembwe yani. Akanishika akanipandisha kwenye kitanda. Akawasha feni kwangu ile, akaiweka mpaka nani ya mwisho, ikaanza kunipepea pale. Pale, kunipepea kichizi. Alafu akachukua mito ile ya kulalia ile, akaiweka huku kwenye miguu yangu huku. Kwa hiyo kichwa changu kikawa kiko kama kimeinama hivi, kichwa kiko chini afu miguu iko juu juu hivi ya mito pale kitandani. Ule upepo ukanipiga pale wa feni, piga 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 kabisa pale. Baadaye sasa nikajifanya kama nazinduka hivi. Lakini msikilizaji, muda wote nilikuwa najua anachoendelea kukifanya. Ile ilikuwa ni mbinu ya kuomba msamaha pale. Nikajifanya pale na nazinduka zinduka pale kidogo, nikatikisika. Akaanza, wewe Eliza, umeamka? Umeamka? Akapanda pale kitandani. Akaanza kunibusu pale. Umeamka? Umeamka? Ah, ningefungwa mimi jamani. Mwa, hebu amka bana. Oh, si nini? Akaanza kuninyanyua nyanyua pale. Kidogo pale nikajifanya nimepata nguvu. Nikakaa. Hapo niko uchi wa mnyama. Nikakaa pale kitandani, lakini nikiwa sina nguvu vizuri, najiegemeza egemeza kwake, naye akaniweka kifuani kwake. Akaniambia, Eliza. Eliza. Abe. Hebu nyanyuka, tusimama hapa kwanza tu nikwambie kitu. Kama umepata nguvu. Alikuwa ameshakoroga maji bwana ya sukari na chumvi pale, akanigea. Nikanywa pale. Akaniambia unajisikiaje? Nikatikisa kichwa tu kumuonyesha kwamba najisikia vibaya. Kama cha kukataa hivi. Akaniambia ongea basi nikusikie. Nimechoka. Basi lakini si unajisikia vizuri sasa hivi? Unajisikiaje? Vibaya. Hebu sikia. Pole sana, hayo mambo yatapita tu. Pole sana. Hebu kunywa ya maji umalizie. Nikajikuta na kunywa yale maji kwa shida shida pale. Nikamaliza lile kikombe cha nusu lita chote, nikamaliza. Tukarudi tukakaa pale, kakaa kwenye kitanda. Akaniambia sasa sikia. Fanya utaratibu ule chakula. Akaenda akachukua chakula kule, akaniletea. Akaanza kunilisha pale. Basi siku ile bana mambo yakawa yameisha vile, tukalala mpaka asubuhi tukaamka. Asubuhi akatoa tu hela pale shilingi 50,000 akaiacha pale akaenda kazini. Mimi pale nyumbani nilipobaki nikajua yale mambo yameisha, amenisamehe. Aliporudi jioni akaniambia, Eliza, Wewe sasa hivi mimi sikupigi. Usije ukanifia hapa ndani alafu nikaenda jela bure. Lakini nikwambie tu, kwa sababu nimefahamu kabisa kwamba moyo wako uko kwa yule aliyekuwa mpenzi wako. Moyo wako uko kwa Alexander, na mimi nimekuwa king'ang'anizi siku nyingi. Nafikiri umefika wakati sasa wa kukuacha uwe huru. Naomba nikuombe kitu kimoja. Elewa tu kwamba mimi sitakupiga. Sikupigi kabisa. Lakini kusema kweli, na mimi umefika wakati ambapo natamani sana nisiwe na wewe katika mapenzi. Tamanio langu kubwa sana ni mimi nisiwe na wewe. Hilo ndilo tamanio langu kubwa. Natamani sana uondoke uende kwa huyo unayempenda. Mimi alipoongea vile Roger, nikawa siku hiyo sitaki kumuongelesha. Kaa nimebaki tu namwangalia. Akaniambia nafikiri umenielewa vizuri. Akaenda moja kwa moja pale, akaenda bafuni akaoga, akaenda moja kwa moja kitandani, hakutaka kuulizia chakula wala nini. Asubuhi bwana ilipofika, akaniambia kaa hapa nikupe maelekezo. Utapaswa ukae hapa ndani mpaka siku ambayo mimi nitaamua sasa kwamba nakupa talaka uondoke. Lakini kipindi hichi ambapo unakaa hapa ndani sihitaji sana. Yaani wewe jiandae tu, fungasha vitu vyako vizuri, nguo zako, kwa sababu kuna siku tu akili yangu itakuja itaniambia nikupe talaka. Lakini kuanzia leo huwezi kulala na mimi kitanda kimoja. Na hapa ndani huwezi kutoka. Naomba hiyo simu yako. Alichukua ile simu yangu akaondoka nayo, akaenda akaiweka kwenye begi lake. Akanichukua pale, akakusanya nguo zangu pale kwa lazima, akachukua akaenda na akaja na mimi. Akanivuta kwa nguvu akaniambia njoo, hustahili kukaa hapa kwenye chumba changu. Hustahili kukaa kwenye chumba, njoo hapa. Akanichukua akanipeleka mpaka sehemu ambapo ilikuwa ni kama store pale kwenye nyumba ile. Ilikuwa na vitu vitu vingine pale. Akaniambia wewe utakaa hapa. Ingia ndani. Akanisukumia mle ndani, akanisukumia na nguo zangu pale. Alafu akaondoka akaniambia sitaki nikuone ukitoka hapa ndani. Hapa hapa ukae. Vitu vya kula na kila kitu unavijua mahali vilipo. Mimi naondoka. Alexander aliondoka pale akaenda akafunga mlango kwa nje. Sio mlango wa chumba, mlango ule mwingine wa nje ule. Alafu na kile chumba chetu cha chumbani akawa amekifunga kabisa, hataki mimi niingie. Basi bwana, mimi nikawa naanza kuishi maisha yale. Alipoondoka mimi nikatoka kule kwenye kile chumba aliponiweka, nikaenda kule, nikajaribu kufungua mlango, umefungwa kwa nje. Pale sasa simu sina, simu yangu nayo ameondoka nayo, sijui ameiweka wapi. Sina simu, siwezi kuwasiliana na mtu yeyote. Pale rafiki yangu wa karibu ni TV. Nawasha TV, nikishawasha TV basi mimi naangalia tu mle ndani. Nikitaka kuoga naoga namaliza. Natulia mle mle ndani tu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki ya pili. Nikasema jamani, haya sasa ni zaidi ya mateso. Hivi kumbe kuwa na Rogers ndo nimeingia kwenye mateso makubwa kiasi hiki. Akija pale nyumbani pia hataki kufanya mapenzi na mimi wala hataki chochote. Hataki kula chakula nilichoandaa wala nini. Yeye kazi yake anakula huko huko, akija pale ni kuoga kwenda kulala. Yeye akija anaangalia tu, anahakikisha kwamba pale ndani kuna vitu vya kupika. Full stop. Nikakaa sasa nikasema, Mungu wangu, mambo ndo mambo gani haya? Sasa siku moja hiyo nakumbuka ilikuwa weekend, Jumamosi ile. Alikuja pale nyumbani Maimuna rafiki yangu yule. Akaja pale. Alipokuja kwa kabisha hodi pale, akaingia. Oh, vipi jamani humu ndani? Shem mambo, akawa anamsalimia Roger. Ah, salama Shem, vipi poa? Aya. Oh, shogangu. Eliza vipi? Naambia safi, niambie. Poa tu. Bana we, nimekuja kukuangalia huonekani hata kwenye simu hupatikani. Shida ni nini lakini? Kamwambia ah, hamna bwana, nilikuwa nimesafiri kidogo. Ah, ndo nimekuja alafu sikutaka kuwasiliana na mtu bana. Nilikuwa nimeona nijikae mbali na mitandao. Nilipoongea tu vile, Roger naye akajazia akasema, ah, Mke wangu bwana sasa hivi ameamua awe busy kidogo bwana. Si unajua tena. Akasema nani, Maimuna akasema lakini hata kazini haingii sasa hivi. Nimepita pale kama mara mbili simuoni. Roger akawa anajibu yeye, jamani sema nimekwambia kwamba alikuwa amesafiri. Baby wangu hebu njoo hapa kwanza. Roger pale akawa ananiita, njoo hapa. Nikasogea pale karibu na yeye eti akanikumbatia, afu akawa ananifutafuta, ananiambia hebu ngoja kwanza nimseti kwanza sweet wangu, nimseti vizuri kwanza huku usoni. Akawa anakunguta kunguta, anashika nywele zangu, anaseti seti pale. Akaniambia yani sikia, hebu njoo kwanza mpenzi wangu ukae hapa. Wewe shemeji Maimuna sikia. Mimi sasa hivi mimi ndo nakuwa muongeaji wa mpenzi wangu. Sitaki kwanza umsumbue. Ametoka safarini amechoka, umsumbue mwisho wa siku umuue hapa bebi wangu. Eti akanichumu. Nikasema haya amekujaje? Basi pale mimi nikawa mimi natembea kwenye maneno ambayo anaongea yale yale anayoongea Roger ndo na mimi naongea. Naambia ni salama, hamna shida yoyote bwana. Sema ndo hivyo nimeamua kukaa nje. Ila hata mimi nimekumiss Maimuna. Maimuna akasema jamani, mimi sijai kuona ukiwa hivi. Kweli? Umeamua tu kukaa eti hata simu ukainayo sio nini? Niambie bwana, labda kuna shida. Nikawa nacheka naambia hamna shida. Roger sasa ndo akawa anajazia. Shida gani bwana? Akawa ananishika pale eti ananibeba. Baada ya hapo tukapiga piga story pale, akaniagiza pale bana, nenda bana nawe kalete bana nani anywe bana chai shemeji. Nikaenda kweli, nikaleta vitu pale, tukala, tukanywa pale. Baada ya hapo nani akawa ametoka ameenda msalani, Maimuna. Roger akawa ananigeukia na ananiambia unataka uanze kununa hapa ndani ili wajue kuna tatizo, si ndivyo? Yaani unataka mpaka watu wa nje wajue kwamba mimi na wewe hatuko sawa. Naomba uwe na adabu. Yaani hapa hivi hapa ni kucheka mwanzo mwisho. Maimuna aondoke hapa akijua sisi tuna raha kupita maelezo. Sitaki uanze kununa hapa ndani. Kaambia haya. Poa. Kidogo Maimuna naye akaingia ndani pale akawa amerudi. Tukaendeleza story pale mpaka Maimuna akaja kuondoka. Maimuna alipoondoka tu akaniambia, wewe sitaki uendelee kuongea na mimi. Endelea na maisha yako mpaka hapo ambapo nitakapokupa talaka. Roger akamaliza pale akaenda kwenye mambo yake. Tukakaa weekend ile ikaisha. Jumatatu ni siku ambayo Roger lazima awe kazini muda masaa mengi sana. Unajua hizi siku zingine za weekend anaenda kidogo masaa mangapi anatoka. Sasa msikilizaji, kweli bana, unajua mimi kutokana na ile hali nilifikia muda sasa nikaona hapana, haya sio maisha. Haya sio maisha. Siwezi kuishi hivi. Nilimvizia bana Roger alipoondoka, akaenda zake kazini, akarudi. Akili yangu ikasema hapa lazima mimi hapa ndani napaswa nitoke. Tabia ya kufungiwa ndani hii nimeichoka. Nilivizia bana aliporudi tena jioni, nikaangalia zile funguo zake, nikaiba funguo moja pale. Na yeye kesho yake alipokuwa anaondoka hakuangalia, alifunga tu na funguo ile, akafunga mlango akaondoka. Siku ile nilisema hapa lazima mimi niondoke hapa ndani. Nilifungua ule mlango, nikachukua nguo zangu na vitu vyangu vyote ambavyo nilivyokuwa naweza kuondoka navyo, hasa vile vitu ambavyo nilipewa kama zawadi siku ya harusi na vitu ambavyo nilinunua kwa hela yangu nikachukua. Sio vingi sana, ila nilichukua tu vitu baadhi nikaweka kwenye begi langu nikaondoka. Nikatoka. Nilitoka pale na mimi nikasema sasa hapa mimi naenda kukaa mahali tofauti kabisa na hapa, ili tu nisije nikaendelea kukaa na Roger, kwa sababu siwezi kuishi haya maisha. Siwezi kuishi maisha ya kubaniwa humu ndani, kukaa humu ndani kama mtu ambaye hana akili timamu. Yaani nimenafanya zezeta. Siwezi. Nilitoka na hatimaye nikauliza dalali mmoja anipatie chumba, na kweli akanipatia chumba. Aliponipatia chumba nikaenda nikakaa kwenye kile chumba nikakilipia. Kilikuwa ni mtaa tofauti kabisa na pale nyumbani pale nilipokuwa nakaa. Nikaingia pale, rafiki yangu mmoja tu nikamwambia Maimuna, akaniambia kwamba kwa nini unakaa huko? Nikamwambia njoo, ni story ndefu, njoo nikwambie.
Sababu pale sasa nimetafuta simu yangu nyingine. Tukaja sasa pale, akaja Maimuna, nikamuelezea kila kitu, akaniambia mimi nilijua tu, niliona hauko sawa, sio kawaida yako. Nikamwambia mwenzako, shemeji yako alichukua simu. Na sasa hivi mimi siwezi kurudi nyumbani kwa wazazi kwa sababu najua wazazi wangu walisema hii ndoa nikiharibu ataniua. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko zangu nakaa hapa. Ukitaka kuniona shoga yangu, mimi niko hapa, nimeanza maisha mapya. Msikilizaji, unajua mimi pale sikuwa na kitanda. Kitu nilichokuwa nacho nilikuwa hata pale ndani hata godoro sina, nilitandika nguo zangu siku ya kwanza. Lakini siku zilivyoenda ndipo nilinunua godoro kwa sababu biashara yangu sasa pale ilikuwa inaendelea vizuri nini. Alafu niliondoka na gari. Unaona mtu ambaye anamiliki gari alafu hana godoro. Niliondoka na gari ile ambayo alikuwa amenipa Rogers. Basi I say mimi kuanzia pale nikawa nimeanza maisha yangu mapya kwenye ile nyumba. Ile nyumba bana ilikuwa na nyumba kubwa na ndogo. Mimi nilikuwa nakaa kwenye nyumba ndogo. Hii nyumba kubwa ilikuwa ni ya dada moja ambaye ni mtu mzima, mama mtu mzima. Yeye ndo alikuwa anakaa pale. Yule mama ndo alikuwa ni ndo mwenye nyumba. Japokuwa muda mwingine alikuwa hawepo, anakosekana pale hata siku 4, siku 5 anakuwa hayupo pale. Lakini ndo hivyo. Tukawa sasa tumezoeana na yule dada kidogo. Huku na kule tunapiga story, yule dada mama yule ni mama mtu mzima. Tunapiga piga naye story huku na kule. Siku akiwepo basi na mimi nikawa naendelea kutengeneza dawa zangu zile, mafuta yale, naenda dukani kwangu nauza, mambo kama hayo. Yani mambo yangu tuseme yakaanza kuwa mazuri. Nikawa si mafuta ya gari nini sikosi. Pale sasa kwenye kile chumba nikawa ninaanza kukibadilisha, kununua vitu vyangu kidogo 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 kidogo, mambo yakakaa vizuri. Msikilizaji, siku moja niliona simu ngeni. Najua shetani alikuwa ananiandama sana. Niliona namba ngeni. Ilikuwa inaniambia nitakuja Arusha kikazi na nimehamishwa kikazi Arusha. Naomba nikija huko tuwe pamoja. Nilimuuliza we nani? Akaniambia unauliza, mimi ni mume wako Alexander. Nikamwambia wewe sio mume wangu na naomba tusizoeane, umeniharibia ndoa yangu wewe. Wewe ndio umeniharibia ndoa yangu. Sitaki kabisa mazoea na wewe, natamani hata ukija huku ugongwe na gari ufe. Nakutamani ufe kabisa. Akaniambia tutajua nitakapokuja huko. Lakini elewa tu kwamba nakuja huko na nahitaji nikija huko tuonane. Mimi sikutaka kuongea na yeye, nikaacha kujibu meseji zake. Msikilizaji, mimi niliendelea kukaa pale. Baada ya wiki moja hivi nilimuona Rogers akiwa anapita kwenye ile na gari yake pale nje. Niliona kabisa ile gari, akaja pale akasimama kwenye ile geti ya ile nyumba ambayo niliyokuwa nakaa, akaangalia kidogo, afu akapita akaondoka zake. Mimi sikujua, nikajiuliza au ameambiwa kwamba anakaa pale nini. Sikujali sana hayo mambo kwa sababu nimeshaachana na yeye. Lakini hapo ukumbuke mimi sijapewa talaka. Nikanyamaza. Sasa siku moja bwana, nilikuwa mimi natoka zangu kazini. Sababu unajua pale nyumbani kama nilivyokuambia yule dada mtu mzima alikuwa hakaikai pale. Lakini siku moja nilikuwa nakuja zangu, natoka zangu kazini nakuja naenda kwenye nyumba yangu ndogo ile ambapo mahali pa kukaa. Naenda. Sasa nikashangaa kuna nguo zimeanikwa pale nje za kiume, na kati yule mama alikuwa hanaga mwanaume anakaa naye pale. Nikaona, nikasema labda bwana na mume wake ndo amekuja sasa hivi, nikapuuza. Nikaona ile process pale mara kwa mara nguo zimeanikwa, mara na sikia sikia kama sauti ya mwanaume ndani nini. Sikuwa na kitu cha kujali kwa sababu nilikuwa na maisha yangu. Sasa siku moja nilikuwa natoka kazini na kuja pale, nilimkuta yule mama akiwa amekaa kwenye varanda akiwa ananyonyana mate na mwanaume. Kuangalia vizuri, Mungu wangu, alikuwa ni Alexander. Walikuwa wananyonyana mate na yule mama mtu mzima. Wako kwenye varanda pale, wanashikana, wananyonyana mate wenyewe miguu juu. Wewe, wanapakatana pakatana pale miguu, wanafanya hivi, wananyonyana. Nilipofika pale nikawa naingia na gari ili niende upande wa nyumba yangu ndogo ile ninayokaa. Ikabidi nipunguze mwendo na kuangalia vizuri kuthibitisha. Is he Alexander? Ni Alexander kweli? Mungu wangu, kumbe ni kwa hiyo Alexander ndo alikuwa anakaa hapa siku zote. Mimi sijui.
Nikasema Mungu wangu. Basi mimi nikapita zangu, mimi nikaenda zangu, nikaingia zangu ndani. Nikatulia. Kidogo siku ya kwanza ya pili nikashangaa Alexander akiwa anatoka pale amependeza, akaenda zake. Nikamwona kabisa mimi wakati anatoka kwenye ile nyumba mimi sijaongea naye. Nikabana hivi nikasema sitaki hata anione. Akaondoka zake. Aliporudi siku hiyo na mimi niko nyumbani. Mimi nikawa niko zangu niko ndani. Nikashangaa mtu anakuja anagonga mlango. Gongongo. Mlango wa chumba changu. Nani? Gongongo. Nikaenda kufungua. Nilipofungua tu nilimuona ni Alexander huyu hapa. He, Alexander tena. Nikamwambia unafuata nini huku kwangu? Hebu nikarudishia mlango ili akalazimisha ule mlango akaingia mpaka ndani. Ameingia mpaka ndani kwangu Alexander. Akaanza kunikumbatia, akaniambia nimekuja. Umekuja kufuata nini kwangu? Kwani hujui kwamba wewe ni mke wangu? Hebu toka hapa ndani kwangu bana. Alexander, ondoka hapa nyumbani kwangu bana. Acha kupiga kelele basi. Mimi nimekuja hapa na nimekuja tu kukutambulisha kwamba nimekufuata huku huku ulipo. Unifuate hiyo kwio. Unifuate mimi huku, na kitu gani umesahau kwangu? Na maisha yangu sikutaki wewe, sikutaki, simtaki Roger, simtaki nani, sitaki mwanaume yeyote sasa hivi nimesema. Nahitaji niishi maisha yangu. Naomba usinifuate fate. Ondoka hapa ndani. Ah, unajua bwana baby. Mimi bwana, mimi ni mtu wako wa siku nyingi. Na mimi kusema ukweli nilikuambia toka kitambo kwamba siwezi kukabila wewe. Hebu naomba nikukumbatie kidogo. Eti akajirusha pale akanishika eti ananikumbatia, nikamwambia niache bwana, ondoka hapa. Alipoanza kunishika pale kunikumbatia, hisia kama zikataka kuja tena, nikamkumbuka Alexander jinsi ambavyo anajua kunikuna vizuri. Nikasema lakini mimi sikukubali. Nikatumia nguvu pale huku na kule, japo anatumia, nikamwambia nitapiga makelele hapa watu watajaa hapa, nitasema unanibaka. Akaniambia basi bwana. Yeye akaanza kuninyonya mate pale nini, akanipandisha midadi yangu kweli. Lakini nilivyomwambia napiga makelele, akatoka. Nafikiri kwa sababu alikuwa anamuogopa yule mama mtu mzima kule. Nikasema Mungu wangu, hili jitu limenifuata tena huku. Mimi nikarudisha zangu mlango nikalala. Nikawa nimelala zangu. Sasa wakati nimelala saa 5 za usiku nilisikia mlango unagongwa, nikajua ni Alexander tena. Nikasema mimi usiufungui, Alexander akija hapa ndani atanibaka. Akagonga tena ule mlango. Kidogo simu ikapigwa. Simu kupigwa, simu yangu kuangalia, naona ni Rogers. Nikapokea. Hello. Fungua mlango. Rogers amekuja pale, yeye ndo anajua kwamba nakaa pale, amejuaje? Nikaenda nikafungua mlango. Akaingia pale ndani, akavua viatu vyake. Alikuwa hajavaa nguo zake za kipolisi siku hiyo. Muda huo yani. Amevaa viatu vya kipolisi lakini nguo hapana. Akavua viatu vyake, buti yake ile. Akaeka pale, akapanda kitandani akalala. Hajaniongelesha zaidi ya kusalimiana tu. Akapanda kitandani akalala. Asubuhi akaamka zake pale, akavaa nguo zake akaondoka. Nikasema Mungu wangu, Alexander amekuja, nani Rogers amekuja tena hapa. Hivi amenifuata mpaka huku. Unajua Rogers huenda ananipenda bado, amekuja ili aniue nini? Akakaa, tukakaa bana siku mbili. Rogers akaja tena pale. Kagonga mlango, kufungua kuangalia ni yeye. Kaingia ndani, kalala. Hajaniongelesha. Baadaye bana, mimi bana nilizidiwa bana kwa sababu na siku nyingi pale. Unajua toka niondoke kwa Rogers mimi sijawahi kufanya mapenzi. Alexander siku ile amekuja amenihamasisha pale, amenisisa, lakini nikakataa. Sasa alianza kunishikashika pale. Kwa sababu mimi nilisogea karibu naye, nikaanza kumgusagusa na yeye hakuweza kunibania. Alikuwa amebaki na pensi yake tu pale. Nikaanza kuingiza mkono wangu ndani, nikaishikashika dudu yake, ikaanza kusimama pale. Ah bwana wewe, yule mme wangu bwana, hata sikuchelewa, nikaivua yote nikatupa kule. Nikabaki na mimi hapo niko na kigauni changu tu kile cha kulalia, nikakipandisha mpaka juu. Alafu nikaenda nikaikalia mimi mwenyewe sasa, nikaifinyia kwa ndani ikaingia. Nikaanza sasa wewe.
Nilikuwa na hamu zangu pale tulichezeshana kidalipo pale ndani. Tulirukaruka pale kitandani. Wewe mpaka hamu zangu zikaisha zote ambazo nilikuwa nazo. Uguadi wa siku nyingi huo toka niondoke kwake. Afu alipomaliza bado hakuongea kitu chochote. Akapumzika pale, tukalala kabisa, ikafika asubuhi akaondoka. Ikawa sasa ni desturi yake Rogers, mara kwa mara, yani karibu kila siku tunalala naye pale. Anakuja muda wake anaotaka, iwe saa 7, iwe saa 3, iwe saa 5, muda wote anakuja pale tunalala naye. Uwezo ule wa kumfukuza moja kwa moja nilikuwa sina, kwa sababu I know, najua kwamba yule ni mume wangu japokuwa tumepishana. Siku moja bwana Rogers alikuwa hajaja mpaka kufika mida ya saa 3 alikuwa hajaja kabisa. Saa 3 za usiku, saa 4 kidogo mlango ukagongwa. Nikajua tayari Rogers huyo amekuja. Nikaenda kufungua vizuri. Rogers hapo unajua tuongei ongei. Yaani akija pale kama ni kufanya mapenzi tunafanya, anaondoka. Hana story na mimi. Kama hatufanyi mapenzi yeye analala, akimaliza anaondoka. Sasa ule mlango ulipogongwa nikajua yes, Roger huyo hapo. Nikaenda kufungua mlango. Kufungua, Alexander huyo hapa na mguu ashaingia ndani. Tukaanza sasa kusumbuana pale. Akaniambia nahitaji leo nipe, leo mimi sitoki hapa bila wewe kunipa. Nikamwambia hebu nikome. Niache kabisa, sihitaji kuwa na wewe. Nilishakwambia sitaki. Akaniambia kwa hiyo wewe unamwamini yule boya wako zaidi kuliko mimi sasa hivi. Yule boya wako ndo unamuona mtu wa maana sana, si ndivyo? Sasa leo hapa ndani mimi nakufanya afu tuone atafanya nini. Bana tukaanza kikirika kara pale. Akachana gauni langu, kile kigauni changu nilichokuwa nakipenda kulalia. Akakishika akakichana, nikabaki niko na chupi peke yake. Jamani, akaanza kuhangaika na mimi, nikapiga kelele, nikapiga kelele. Uwi, hebu acha swi nini? Sasa kwenye zile vurugu pale akawa analazimisha kwamba anataka nifanye. Kidogo mlango ukagongwa. Haukugongwa tu, ameugonga afu hapo hapo mtu akasukuma akaingia ndani. Msikilizaji, aliyeingia alikuwa ni Rogers. Rogers wakawa wametazamana sasa macho kwa macho. Mimi nikaruka pale, nikaenda nikaangalia dela langu lingine pale nikalivaa. Pale chumbani kwangu nikavaa lile dela langu. Nikawa sasa natazama pale nasema Mungu wangu, Rogers leo si atapigwa hapa au kutatokea nini humu ndani? Mungu wangu, mimi pale naogopa. Na naogopa kwa sababu najua Alexander ni mtata na kwenye mambo ya ngumi yuko fresh. Nakumbuka hata siku ile alipowabonda wale vibaka waliokuwa wanataka kunani kule. Nakumbuka vizuri siku ile waliokuwa wanataka kunibaka kule. Nakumbuka jinsi alivyowabonda wakiwa wengi, lakini akiwa mwenyewe. Nikasema leo Roger wangu hapa leo anapigwa. Kidogo akawa anamtazama, akaambiwa, Rogers akamwambia Alexander, unataka kumbaka huyu? Alexander akamwambia wewe unasema nini wewe boya? Unataka nini sasa? Mungu wangu, sikuamini. Rogers alimtandika ngumi ya see hiyo. Alimpiga Alexander ngumi ya hapa kwenye kidevu hapa. Nikasikia mpaka meno yakingatana ku, akaenda chini. Sikuamini aisee kwamba Alexander alikuwa na uwezo wa kupigwa kirahisi vile. Alitandikwa ngumi nyingine wakati yuko pale chini anataka anatema damu mdomoni, anajaribu kunyanyuka. Alipigwa tena ngumi nyingine akawahiwa pale pale chini. Akajaribu kunyanyuka, akataka kurusha ngumi. Alijaribu kurusha ngumi akakanyagwa tumboni, akaruka akadondokea kule. Roger akamkimbilia pale, akampiga ngumi zingine, alafu akamwahi akamfunga kipingu. Jamani. Pale sasa kelele zimekuwa nyingi. Yule dada, yule mama mtu mzima yule aliyekuwa anakaa, yule mwenye nyumba alikuwa anakaa kule, akaja pale. Kwa. Shida nini? Shida nini? Roger akamwambia sitaki kelele hapa ndani kwangu. Tokeni hapa, nendeni mkapige makelele kule. Akamwambia please. Wewe kaka, hebu niambie. Kwani shida ni nini? Mbona umemfunga mume wangu? Akamwambia huyu ni mume wako? Huyu si ni mume wangu. Kwa nini umemfunga hivyo? Oh, si nini? Akamwambia hebu sikiliza. Alikuja hapa kumbaka mke wangu. Nimemudu hapa, naondoka naye huyu. Mtajulia huko utakapoenda. Huyu ni kibaka, huyu ni mpumbavu mkubwa sana. Kama huyu ni mume wako, Kwa nini amekuacha huko amekuja anamvamia mke wangu anataka kumbaka? Wewe Alexander, ulikuwa unataka kumbaka huyu dada? Ulikuwa unataka kumbaka? Akamwambia unaona pale? Basi Roger akawa anaonyesha pale kwenye ile gauni langu jinsi lilivyochanwa. Yule dada mama mtu mzima akaliokota akaliangalia. Wewe shida ni nini mpaka unakuja huku kumbaka mdada wa watu? Hivi kwa nini unakuwa na tabia hizi? Wewe sijui nini? Akamwambia wewe nimewaambia sitaki kelele hapa ndani kwangu. Toka hapa nenda mkapige kelele kule, sio hapa ndani kwangu. Toka hapa nitakufunga na wewe pingu niondoke na wewe sasa hivi. Yule mama aliposikia masuala ya kupelekwa tena na yeye kituoni akasema basi bwana, hebu sikia basi. Mimi naomba umwachie huyu. Mwache huyu bwana. Msamehe, sijui nini. Akaanza kumwombea msamaha pale. Nikasema du, jamani. Hivi kweli nani ndo amebondwa kiasi hiki? Sikuamini jinsi ambavyo alivyokuwa anatema damu. Uso umevimba, anatembea anachechemea, amekanyagwa vibaya mno. Nikasema hii hatari. Basi yule dada mtu mzima yule, kutokana na jinsi alivyomwombea msamaha Alexander, basi Roger wangu akasema huyu nitamrudia siku nyingine. Akafungua pingu yake akairudisha, afu akamwambia ondokeni nendeni kule nisiwaone tena hapa. Wakatoka akaenda kule kwenye nyumba yao. Alexander Rogers akaniambia shika vitu vyako, chukua begi lako. Nikachukua hapo, niko kimya. Vaa nguo vizuri. Nikachukua chupi zangu zingine pale nikavaa, nikafanya nini pale haraka haraka, akaniambia nifuate. Nikaa sasa pale mimi sina la kusema, namfuata tu. Ameshika ile begi, ametangulia akaenda mpaka pale getini akafungua, akaingia kwenye gari akaliweka ile begi akaniambia panda hapa. Nikaingia ndani akafunga mlango. Tukaondoka naye mpaka kule nyumbani kwake. Akashuka pale akachukua ile begi akalirudi ingiza ndani. Akaniambia, na mimi nikaingia ndani. Tukakaa pale akaniambia, hivi unajua kwamba wewe ni mke wa mtu? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu ajabu? Nikamwambia hapana, mimi niliona kwa kweli unitaki na unanifungia humu ndani, nikaona niondoke tu hapa ndani. Na yule sio kwamba ni mtu wangu, lakini yeye ndo alikuwa king'ang'anizi na pale alikuwa anataka kunibaka, nimekataa. Unajua kwamba wewe huna talaka? Wewe ni mke halali wa mtu kabisa kwa sababu huna talaka. Unajua hilo? Mimi nilikurudisha kwenu kwani? Hapana, lakini mimi ulivyokuwa unaishi na mimi hapa niliona tu kabisa kwamba unitaki. Ni nani alikuambia? Na kama sikutaki kwa nini sijakupa talaka? Ulishindwa kujiongeza mpaka unaenda unakaa mahali huko na wanaume wanakuja wanaanza kufanya na mapenzi na wewe huko? Hapana, mimi sijafanya naye mapenzi. Naomba tu nisamehe. Nisikilize. Mimi nina kanuni yangu moja na nilishakwambia. Sihitaji kuwa na mwanamke mwingine. Wewe mwanamke mmoja unanitosha. Hata kama huna mtoto. Naomba uwe makini, uelewe kwamba wewe ni mke wa mtu. Nimemaliza. Sasa mimi pale nikasema Mungu wangu. Ndio ni style ya kurudi hapa nyumbani tena, kumbe ni Roger alikuwa ananipenda bado. Basi bwana nikakaa pale usiku ule, tukakaa tukanyanduana pale na mpenzi wangu Rogers usiku ule. Kesho akaondoka kaenda zake kazini na mimi nikaenda zangu kazini pale. Sasa ananiruhusu kwenda dukani kwangu sasa vizuri tu, hanikatazi. Tukaanza kuishi maisha kidogo, akaenda akamchukua na mtoto wake. Pale mtoto wake yule tukawa tunaishi naye namlea pale vizuri tu kama mtoto wangu. Hapo sasa mimi bado ujauzito nimeshindwa kupata kabisa. Nimeshindwa kupata ujauzito. Ananiambia, lakini nikimwambia kwamba tunafanyaje sasa, ananiambia utapata ujauzito, dawa si tunatumia. Na hata usipopata mtoto bado wewe ni mke mzuri na mke mpendwa kabisa kwangu. Naomba uendelee kukaa na mimi. Na nafikiri Rogers alikuwa anafurahi jinsi ambavyo nilivyokuwa naishi na yule mwanae. Nilikuwa naishi naye kwa upendo sana. Mpaka mtoto wake akaja akawa mkubwa mkubwa pale. Sasa siku moja bwana, mke wake yule ambaye alipata naye mtoto akawa sasa Amechukua namba zangu, anaanza kunitukana tukana. Oh, we mgumba wewe. Tabia za kupenda kukaa na watoto wa watu wache. Sijui nini, si uzae wewe wa kwako, sijui nini. Basi zile message na zile sauti alizokuwa ananipigia ananiambia, nikaja nikamwonyesha Roger. Roger akaniambia achana naye mjinga huyu. Hawezi kulea hata mtoto huyu. Kwa hiyo achana naye hata siku, yani kwanza asikutie pressure. Sina kazi naye mimi. Akapiga simu siku hiyo hiyo bwana, yule mke wake aliyepata naye mtoto akapiga simu kwa Roger. Roger akampokelea, vipi? Safi, kwema. Kwema, naomba msalimie mke wangu huyu hapa. Roger akawa ananipa simu. Ameiweka loudspeaker muda huo. Yule dada akaanza kusema, oh, niongee na huyo kahaba wa nini? Kama unaona mke wangu ni kahaba, naomba ukate simu, sitaki kuongea na wewe. Ah, naomba niongee na wewe. Nataka niongee na wewe kuhusu mwanangu. Sitaki unipe habari za huyo mgumba wako hapo. Huyo mgumba ataelewa nini? Nataka niongee na wewe kuhusu habari za mtoto. Sasa habari za mtoto, huyo mgumba wako huyo anaweza kaelewa nini habari kuhusu mtoto? Anajua hata kuzaa, anajua uchungu wa mtoto huyo. Hajui chochote huyo. Mgumba huyo. Naomba alafu nikuombe sana wewe, naomba unisikilize niongee na wewe kuhusu mtoto. Oh, nimsalimie, nasalimia mgumba wa kazi gani? Mimi naongea mambo ya watoto, afu unaniambia nimsalimie mgumba. Sasa huyo anaweza, hebu naomba unisikilize. Nisikilize wewe Roger. Mimi wewe ndo nimepata na wewe mtoto, sio huyo kahaba wako huyo. Umemaliza kuongea? Sio nimemaliza. Ndo nataka sasa nianze kuongea. Nilikuwa nataka nikwambie hivi. Sitaki mwanangu akae na huyo mgumba. Hao watu ambao hawazai watoto wanakuwa na roho mbaya sana. Nimechoka mwanangu kulelewa na huyo. Kwa hiyo unatakaje? Nachotaka kukwambia umrudishe kule kwa mama yako au umfukuze huyo mke wako afu ukae na huyo mtoto. Hivyo mpumbavu, unajua unaweza kunipangia kuhusu maisha yangu wewe? Asikupangii. La sivyo mimi nikwambie, mwanangu huyo ameniambia anateseka sana, na ikitokea mwanangu akifa mtamla nyama, na huyo mgumbako huyo nitamngoa, yani nitamtia kisu cha mkunduni, wewe ngoja uone. Endelea tu kukaa naye. Mimi nimekwambia umfukuze ukae na mwanangu au mwanangu mrudishe kwa mama yako kule. Mimi sikataa wewe kukaa na mwanangu, lakini sio akae na huyo mgumba. Udadeki. Nakwambia yule dada aliongea. Nikasema jamani, huyo mtoto anavyojitahidi kuishi naye, lakini bado kuna mtu, yani mama yake anaona kwamba mimi kwamba namtesa. Basi bwana msikilizaji, ilikuwa sasa yule mama akawa akalazimisha, akawa anaomba yule dada yule, ambaye sio mama sana, ni mdada wa wastani tu, akawa sasa anaomba kwamba mwanae awe anaenda kumsalimia. Roger hakukataa, akawa anamruhusu mwanae yule anaenda anamsalimia, anarudi nyumbani, anamsalimia, anarudi nyumbani mara kwa mara. Huwezi amini, mtoto wa Roger alianza kubadilika. Nikawa sasa nikimuongelesha hataki. Ninaweza kumwagiza kitu hataki. Siku hiyo, siku moja nakumbuka nilikuwa namuongelesha, nikamuagiza, nikamtuma kitu, akaniambia unanituma wewe kama nani? Hi, nilikasirika, kitoto cha miaka 10 sijui 9 sijui 10, afu kinaniambia mimi eti unanituma kama nani? Sasa nilimchukua nilimzabua kofi hilo. Akaanza kulia pale, oh we, oh, si nini? Baadaye akajifanya amezimia ti. Bana wewe, nimehangaika naye kumbe kweli kazimia bwana. Nikasema Mungu wangu. Na yule mama yake alivyosema huyu mtoto akifa atanila nyama, na mimi huyu mtoto nitamla nyama. Mungu wangu Nilihangaika pale, nikaita usafiri haraka, tukamchukua yule mtoto tukampeleka hospitalini. Hospitalini kule tulipompeleka, mama yake sijui amejuaje bwana. Mama yake naye si akaja pale. Ile anakuja tu, ehe, umemfanyaje mwanangu? Useme sijui nini. Kidogo Roger naye akawa anatokea pale. Roger huyu hapa. Akamwambia wewe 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 wewe, tulia kabisa, naomba usimsogelee mke wangu, nitakuvunja vunja hapa. Nitakuchafua hiyo sura yako hapa hapa hospitalini. Kimya. Sasa yule mwanamke bwana, nafikiri alikuwa anamjua Rogers kwamba ni mpole lakini ni mtata. Akanywea pale. Hakunigusa. Nikamwambia afu wewe ongea na mume wako sio mimi. Kuwa makini sana. Endelea. Nikasogea kama hatua 3 4 hivi pembeni, nisikae karibu naye. Roger akaja pale akamwambia wewe, naomba umheshimu sana mke wangu.
Huyu ndiye ambaye anamlea huyu mtoto siku zote. Kuwa na adabu kubwa sana. Wewe kwa miakili yako ya kimalaya malaya ungeweza kufanya. Usinifanye nikuchafue hapa hapa mbele za watu. Kimya kabisa, sitaki uendelee kuongea ongea kuhusu huyu mke wangu. Nikasema hapa, Mungu wangu, bora tu Roger hata ameongea. Angalau nimepata ahueni. Basi Roger naye alikuwa hajajua kilichotokea. Akaja pale kwangu akaniita pembeni. Tukasogea pembeni kidogo mbali na yule mnyang'au wake. Akaniambia, shida nini? Nikamwambia bana, mtoto alikuwa ameniletea ukorofi. Namwambia afu ananiambia tu unaniambia kama nani? Nikampiga kofi. Ndio hiyo amelia, naona amezimia, tukaona tumwahishe huku. Lakini mume wangu nilikuwa sijanuia kumfanyia kitu kibaya, ni vile tu kwamba anakuwa mjeuri. Wala hata usiwaze, mimi sina mashaka na wewe. Mimi najua tu huwezi kunuia kumfanyia jambo baya huyu mtoto kwa sababu najua unampenda. Wala usijieleze sana. Hata ingekuwa ni mimi lingeweza kutokea hilo. Kwa hiyo usiwaze, pole sana. Asante sana mume wangu, lakini sikuwa na nia mbaya. Nimekwambia usijieleze. Mimi najua kabisa huwezi kuwa na nia mbaya juu ya mtoto huyu. Yuko wapi sasa hivi? Wako ndani huko, daktari anaendelea kumhudumia. Hajazinduka bado? Bado. Daktari hajatoka kaniambia kama amezinduka. Basi poa, ngoja mimi niende niangalie nikutane na daktari. Basi bana, Roger aliondoka akaenda ndani ili aonane na daktari ambaye anamhudumia mtoto. Pale wakati niko pale nje, yule mke wake akawa yule ambaye yule mama wa mtoto yule akawa ananisogelea pale karibu. Anaongea kwa chini chini, ananiambia hadi wewe, omba huyu mtoto atoke. Akifa wewe lazima kuchome kisu cha mkunduni kwa manina zako wewe. Yaani wewe, unaona wewe, yani nitakuingizia vidole huko mkunduni wewe. Wewe unijui vizuri wewe. Wewe mgumba wewe, nitaingiza mkono kwenye hiyo uchi wako, nitang'oa kila kitu kilichoko huko ndani mpaka hicho kizazi chako kitasema kwa nini hakiwezi kubeba mimba na unang'ang'ania ng'ang'ania watoto wa watu. Unijui vizuri wewe. Fucking. Mimi pale nikawa nimetulia zangu tu, nimwangalia na mkwepa. Akisogea sogea anaondoka, anaenda na kaa sehemu nyingine. Ananitukana, kidogo. Rogers akatoka kule ndani, akaja akaangalia mahali nilipokuwa kuniona. Nikamuita, akaniona mahali nilipo akaja. Kulikuwa na mti pale, nimekaa sasa muda huo. Yule mama wa mtoto wake akawa amerudi, alikuwa amekaa na wenzake pale pembeni. Rogers akaja pale akaniambia mtoto anaendelea kuhudumiwa. Nikamwambia hali yake inaendeleaje? Akasema bado mimi sijaruhusiwa kuingia ndani kabisa, lakini wameniambia hali yake inaenda vizuri na daktari atakuja kukuniambia ni nini kinaendelea. Nikamwambia basi poa, tuombe Mungu jamani, mtoto azinduke. Mimi naogopa. Akaniambia wala hata usiwe na mashaka, lolote litakalotokea, hata kama huyu mtoto ikitokea akifa, sitasema wewe ndio umemuua, ila itakuwa ni bahati mbaya tu amekufa, kwa sababu kofi halimuui mtu, ni mtu labda amue kufa mwenyewe tu, na kama alikufa kwa kupigwa na wewe angeweza kufuata nikiwa nimempiga mimi. Kwa hiyo usiwe na mashaka sana. Nikawa nalia pale, nikamwambia hapana, usiseme kufa jamani, mimi sitaki mtoto afe jamani. Wewe ndio mtoto ambaye ananifariji pale nyumbani. Asema najua kabisa. Najua kwamba huyu mtoto unampenda sana na ndio maana sina mashaka kabisa kwamba wewe huwezi kumfanyia kitu kibaya. Basi pale akanifuta machozi kwa kutumia mkono wake, akaniambia nyamaza. Wakati huo yule mama wa mtoto wake ananiangalia kwa sura mbaya kule. Acha tu. Kidogo daktari akatoka. Daktari yule akaja pale, akafika mpaka pale mahali ambapo tulipokuwa. Akamuita Alexander na Rogers pembeni. Akaniambia vipi? Safi. Ila anafika pale mama mtu naye amekuja. Kwa mpaka pale. Niambie, unapaswa uniambie mimi. Daktari sio unamwambia huyo hapo peke yake. Mimi nimezaa naye huyo. Huyo mtoto sio wa kwake pekee na wala sio hajazaa na huyu mgumba aliyekaa hapa. Jamani. Mpaka daktari akashangaa akasema jamani, hebu sikiliza wewe. Hii sio sehemu ya malumbano hii. Hapa ni hospitalini. Hebu ongeza nidhamu kidogo tusiye tukaanza kukuitia walinzi hapa. Kuwa na adabu. Basi akanywea pale, akatulia. Basi akaambiwa tu pale kwamba mtoto anaendelea vizuri na saa 7 anaweza akaruhusiwa. Basi tukasubiri pale. Kweli muda ule ulifika na mtoto akaruhusiwa, tukatoka pale. Tulirudi zetu nyumbani tukiwa na mtoto, huku message kibao zikiingia kwenye simu yangu na simu ya mume wangu kwamba huyo mtoto anahitajika aende akakae na mama yake. Mama yake ndo anasema hivyo. Nahitaji huyo mtoto umlete akae na mimi. Nishajua mna njama ya kumuua mtoto wangu na huyo mgumba wako. Kwa sababu yeye hazai, ndio maana unataka na huyo afe, anataka huyu mtoto afe ili kwamba wote tuwe sawa. Sijui nini. Jamani, message ni nyingi hizo zimeingia kwake, zimeingia kwangu. Nimetukanwa. Rogers akaniambia hizi ndizo sababu ambazo zilizosababisha nisiweze kukaa na huyo mwanamke. Akili zake ndo hizo, hana staha kabisa. Ni mropokaji, anaongea kila neno, ni mjinga, mpumbavu, malaya. Ndio maana nimeshindwa kukaa naye. Na ndio maana nakupenda wewe mpenzi wangu. Nisingeweza kukaa kabisa na mwanamke mpumbavu kama huyu. Lakini naomba usimjali. Kwanza hizo meseji zake usizijibu. Usizijibu kabisa. Achana naye. Asikutie pressure, hana kitu chochote. Mtu ambaye anaweza kupenda ni mimi. Sijampenda, sasa atafanya nini? Na mtoto huyu hawezi kwenda kwake. Najua huyu mtoto ataanza kuona tabia mbaya sana za mama yake. I know. Mama yake ni mtu ambaye hawezi kukaa na mtoto. Tabia zake anaweza akamwacha mtoto usiku akaenda kudanga. Kwa hiyo wewe huyu asikupe shida. Wewe tulia kabisa. Basi bwana, Rogers alinipa moyo sana pale na mimi nikakubali kabisa kwamba naweza kukaa kwa utulivu. Kiukweli kama asingekuwa Rogers, kwa kweli sijui ingekuwaje. Mimi nisingeweza kabisa, yani nisingeweza. Labda ningemwachia mtoto wake aende naye. Lakini sababu Rogers ndio baba wa mtoto alafu naye ameridhia kwamba mimi nikae naye, basi nilikubali kwamba ngoja niendelee kukaa naye. Tukaendelea na maisha yetu pale. Maisha yetu yakaanza kubadilika, yakawa na furaha, biashara zangu zinaenda vizuri. Nini? Rogers akachukua mtoto wa dada yake, naye akaja pale. Akawa sasa naye tunakaa nao. Pale nyumbani kukawa kumejaa watoto sana. Mara amechukua mtoto si wa shangazi yake, si mtoto wa binamu, kukawa kumejaa watoto pale. Kwa kweli nikawa nafarijika sana. Kwa sababu ni kama tu mimi na mtoto, japokuwa mimi sikufanikiwa kuweza kupata mtoto. Tuliishi na Rogers vizuri na mambo yetu ya biashara yakawa vizuri. Alexander sasa pale nikawa sasa namba zake sina. Siku moja rafiki yangu mmoja alikuja pale dukani kwangu akaanza kunipigisha story. Story, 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 story. Akaniambia, bwana wewe, kumbe ulisha move on. Nikamwambia ndio. Lakini kwa nini umesema hivyo? Anasema si unamkumbuka lakini yule mume wako yule wa kipindi kile Akan, yule baba yule. Nikamwambia ndio namkumbuka. Anasema mwenzako. Yaani yule baba alifukuzwaga kazi. Yaani mambo yake yale ambapo alikuwa anafanya si research akawa mambo yake vizuri. Si alikuja yakabuma, alimalizaga afu akawa ameajiriwa mle. Si mambo yake alikuja yakabuma bwana. Sijui alikuwa na mikopo gani huko. Akawa ile taasisi imefirisika ya research. Mambo yake yakaenda vibaya, akauza mpaka nyumba. Nakwambia sasa hivi amekonda, huwezi ukimuona amebaki moja. Nikamwambia kweli? Nikamwambia huwezi kuamini. Amebaki moja sasa hivi. Yaani huwezi amini ukimuona. Na yule mtoto wa nani yule? Mtoto wake yule wa kaka yake. Yule nani? Alikuwa anaitwa nani yule? Alexander. Yeah. Walikuwa wanakaa naye. We, sasa hivi ni cha pombe hatari. Si alifukuzwa kazi huko Dar es Salaam, akawa analelewa na mama mmoja hivi. Alikuwa analelewa na mama mmoja pale, akawa ananionyesha yule dada sasa anaponielekeza ni ile nyumba ambayo nilipokuwa nakaa mimi. Mpaka Rogers akawa anakuja pale na nini, nilipohamia baada ya kugombana na Rogers. Kumbe yule mama bwana alikuwa yeye ndo anamlea Alexander. Na Alexander alikuwa amefukuzwa kazi, lakini mimi aliniambia kwamba eti amehamishwa kikazi atakaa Arusha sijui nini, kumbe alikuwa amefukuzwa. Alafu naambiwa ni cha pombe, nikasema Mungu wangu. Alexander, akaniambia Alexander ni yani ni cha pombe sasa hivi huwezi amini, ukionana naye hutoamini kama ni yule kaka Majestic yale ambaye alivyokuwa ise. Na babake mdogo ndo hovyo. Yaani wote sasa hivi ni kulewalewa tu. Washukuru kwanza kuna kale kanyumba kamoja kamebaki kule. Kale ndo wanakaa wote pale. Nakwambia sasa hivi wanachukua wanawake wa hovyo, walevi wanaowaokota huko kwenye mapombe huko, ndo wanawachukua wanaingia nao pale. Baba anaingia chumba hiki, mtoto chumba hiki. Hawatamaniki sasa hivi. Kaambia wewe kweli? Nakwambia wewe pita siku moja kule River uone.
Pita kule uone, yani utashangaa na macho yako. Lakini ndio maana nimeshangaa kumbe ume move on, unazidi kuwa mtoto. Yaani unapendeza na biashara naona safi kabisa. Kaambia ndio hivyo. Mungu anasaidia. Sema hayo ulioniambia mimi nilikuwa sijui. Nitafanya siku moja tu niwaone. Kwanza hamna sababu ya kuwaona. Mungu yani wana maisha yao na maisha yangu watajua wenyewe. Sasa hivi mimi nina amani. Yule dada akaniuliza vipi lakini umefanikiwa kupata mtoto? Nikamwambia bana, mimi mtoto sijafanikiwa kupata. Mimi naishi kama Mungu akipenda siku moja nipate sawa. La msingi ninalofurahia ni kwamba kuna watoto wengi nyumbani kwangu na walea. Mume wangu ananipenda na ameridhika na hali yangu hiyo kwamba sina mtoto, sipati mtoto na ameridhika na mimi. Kwa hiyo mimi nina amani. Kusema kweli maisha yangu yana raha. Kupata mtoto au kukosa, hiyo ni mipango ya Mungu. Mimi nina raha. Basi yule dada akawa ananiambia jamani, pole mwana, lakini Eliza. Nikamwambia hata usiwaze. Mimi nina amani kabisa. Nikamwambia kweli, eh. Tukapiga piga story pale, nikasema baada ya hapo yule dada akaondoka. Mimi nikawa niko bazangu pale dukani tu. Baada hapo nikasema hapa mpaka natamani siku moja nimuone, lakini Alexander nimuone. Aliyenidanganya kwamba amehamishwa kikazi, kumbe alikuwa analelewa na mwanamke. Natamani siku moja lakini pia nimuone yule Kizota yule Akani alivyokuwa anajisikia. I wish nimuone. Nilibahatika kweli siku moja kwenda River kule. Nilipoenda kama bahati tu niliona wakiwa kwenye grocery moja hivi. Tena sio grocery, ile ni pombe za kienyeji, ile klabu ya pombe za kienyeji. Wanapiga mapombe pale, wanashikashika wamama wa bibi yao. Wamama mama wa bibi ndio hapa wanacheza nao, wanawabambia. Nikasema Mungu wangu. Niliwaangalia hivi, unajua hadi nilishusha chozi. Pale Alexander yuko pembeni, huku namuona nani? Yule Akani. Wanasumbuana pale na wanawake, wamelewa chakari. Mungu wangu, nikashusha kioo gari yangu, nikaita Alexi, Alexi, Alexander. Oh, akaangalia akaniona. Akaja sasa amelewa pale, oya. We vipi wewe mpenzi wangu, vipi we, mambo vipi we? Ah, baby we bwana, we shuka basi twende tukanywe bwana, twende nikakutie sasa hivi. Nikamwambia we, hebu nikome kabisa. Hebu niambie umefikaje huko? Si ulihamishwa kazi ukaja huko wewe? Ah, cha mambo yako bwana wewe bwana. Meama alileta mambo ya ufala, sio amfukuza eti amfukuza kama mimi sasa hivi unajua wewe unahisi kwamba mimi nimelewa hapa. Mimi na raha zangu tu hapa hivi hapo mbavu kabisa yule pale wala jinga wale. Nipe buku kwanza hapo kwanza. Wachana hayo mambo mengine, nipe buku mimi nikanywe bia kule. Sasa ile wewe zile ni bia zile. Na kati unakunywa sijui pombe gani? Hivi kwani umekuwa hivyo? Achana hayo bwana, leta bwana, leta ndio bwana, vipi wewe, nipe bubu, nipe bana hela hiyo bwana. Basi mimi pale nikatoa shilingi 10,000. Nikamtania nikamwambia shika nipe basi change. Wakati sijamalizia akaivuta akaniambia change bana nini bana, tulia huko dada bana. Akaondoka akaenda kule. Akarudi kule. Nikaona moja kwa moja ameenda kwa yule dada muuza pombe zile, akamgea ile hela. Pale pale msikilizaji, nakwambia niliona wakianza kuletewa pombe pale, wanakunywa. Kidogo mimi nia yangu nilikuwa natamani nimuone sana, yani nionane na Akan. Nikapiga honi pi pi pi, nikaita Akan, yule dingi bwana kweli akatoka. Akaangalia hapo, akasogea mpaka pale. Nikamwambia shikamoo. We si Eliza wewe. Mbona kama wewe we msingi sana. Akaondoka pale, anataka akaanza kuondoka pale. Nikamwambia njoo, shika hii hapa. Nikamtolea noti ya shilingi 10,000, 12 nikampa. Poa, lakini kwenda zako huko bana, mimi sitaki mazoea na utaanza kunicheka cheka hapa fala sana wewe. Kasema kweli huyu mlevi ameharibikiwa, yule baba watu kamekuwa kembamba, sio yule tumbo kubwa. Akaondoka zake, akarudi zake kule. Sema kweli nilishusha chozi. Niliwaangalia. Nia yangu sio kwamba wao wapenzi wangu tena au nini, lakini niliumia sana jinsi ambavyo maisha yao yalikuwa yameserereka kwenda chini. Nikasema lakini ndio hivyo, Mungu naye ni mkubwa. Mimi nikawasha gari yangu, mimi nikaondoka. Msikilizaji, Biashara zangu zinaendelea vizuri na mambo yangu yanakaa vizuri tu. Lakini kusema ukweli, Alexander yule ambaye alikuwa anang'ang'ana kuharibu ndoa yangu, maisha yake ndio yamekuja yameharibika moja kwa moja. Mimi maisha yangu yanaendelea kwenda vizuri, naendelea kulea watoto hapa nyumbani ambao ni ndugu wa mume wangu, na pia nimechukua mtoto wa dada yangu yule pale, kwa sababu sasa hivi mimi na dada yangu hatuna noma, tunaishi fresh. Maisha yangu yanaenda vizuri, lakini jambo ambalo linazidi kuniumiza wakati mwingine nikikumbuka ni kwamba mimi sina uwezo wa kupata mtoto. Nabaki tu na waasa kwa kweli, kila kina dada ninaokaa nao na waasa kila siku kwamba waangalie kabisa kabisa wasiwe wanatoa mimba. Kutoa mimba ni jambo ambalo linaniumiza. Mimi sasa hivi nipo naelekea miaka 40 kasoro moja sasa hivi, lakini bado eleza mimi sijafanikiwa kupata mtoto kwa sababu tu niliwahi kutoa mimba kipindi hicho nikiwa niko sekondari. Kwa kweli moyo wangu unaniuma sana wakati mwingine ninapofikiri sababu kwamba mimi nimeharibu kizazi changu kwa sababu ya ujinga wangu mimi mwenyewe, wala sio mtu mwingine. Lakini ndo hivyo, maisha yangu yanaenda vizuri kwa upande mwingine, nina pesa, mume wangu tunapendana, tunaishi salama, japokuwa na matatizo hapa na pale, lakini tumevumiliana, tumefika hapa tulipofika. Of course namshukuru Mungu. Na basi msikilizaji, hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii. Mimi simulizi yangu hii siwezi kuendelea nayo, naishia hapo. Asante kwa kunisikiliza. Bye bye. Bwana msikilizaji, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii, na hiyo ni sehemu ya 8 na ya mwisho kabisa. Ndipo mahali inapoishia. Najua kuna mambo mengi ambayo umejifunza katika simulizi hii. Hebu jaribu kutoa comment yako hapo chini ili uweze kutuambia ni kitu gani ambacho umejifunza wewe kutokana na simulizi hii toka ilipoanza katika sehemu ya kwanza mpaka sehemu yake hii ya 8. Najua kuna mambo mengi sana ambayo kwa kweli ungetamani kushare na wenzako. Basi toa comment hapo hapo. Toa comment yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja na kufurahia mambo ambayo tumejifunza. Basi bwana, mimi nikuage bye bye, lakini pia nikukumbushe kwamba huo ni mwisho wa simulizi hii, lakini kuna simulizi zingine nyingi sana zinakuja na makala mbalimbali. Muda si mrefu tutaanza kukuletea makala mbalimbali katika channel yetu hii ya Makala Simulizi. Ni makala ambazo zimeshiba, wewe kaa tu mkao wa kula. Simulizi zingine mbalimbali zitakuja. Basi kama bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii mkono wako wa kulia hapo, basi libonyeze neno hilo ili tuweze kwenda sambamba. Msimuliaji wako si mwingine, nilikuwa mimi BHB wa Makala Simulizi, nikikuaga bye bye na vile vile nikikukaribisha ndani ya Makala Simulizi kwa ajili ya vipindi vingine. Bye.